Wabunge wa Uganda wamekubali kufanya marekebisho yaliyopendekezwa na Rais wa Uganda Yoweri Museveni kuhusiana na sheria za vitendo vya ushoga ya Uganda, na wametoka na rasimu ya pili itakayorudi kwa rais ili kutiwa saini. Hatua hii inakuja baada ya Rais Museveni kukataa kutia saini mswada wa kwanza uliopendekezwa na bunge. Chini ya mswada huo mpya uliopendekezwa, tabia za ushoga bado itakuwa kinyume cha sheria, lakini watu wanaojitambulisha kama LGBTQ bila kufanya vitendo vya ushoga hawataadhibiwa. Kosa la ushoga uliokithiri pamoja na vitendo vya ushoga baina ya ndugu bado litadhibitiwa kwa adhabu ya kifo. Pia wananchi wanahitajika kisheria kuripoti vitendo vya ushoga ikiwa vinafanywa dhidi ya watoto na watu walio katika mazingira magumu, ambapo adhabu ya kutotoa ripoti ni fine au kifungo cha miezi 6. Mswada huo pia umependekeza hukumu ya kifo kwa kosa la kufanya ngono nzembe ukijua kuwa una maambukizi ya virusi vya ukimwi, yani VVU. Mswada huo hapo awali ulipendekeza adhabu ya kifungo cha miaka 20 kwa wanaojitambulisha kama LGBTQ, ila kwa sasa hawataadhibiwa na sheria, lakini wale ambao wanajulikana au wanajitambulisha kuhusishwa na mapenzi ya jinsia moja ndio wataadhibiwa kisheria. Hizi ni Kasi Update, mimi ni Yusuf Joel.